Zaidi ya miezi 3 baada ya kulipuka kwa volkeno huko Nyiragongo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maelfu ya watu bado wanaishi katika mazingira ya muda huku wakililia serikali kuwasaidia, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP.
Hapa nilikimbilia hapa kujenga kaburende na nimekosa ginzi nitufanye, nikikia jenga burende sasa, nilikia jenga burende njo sasa njara inatutesa mwa hii burende, tukiona kabisa tunataka kufia ndani.
Nyumba yangu ilifunikwa na majivu ya volkeno. Nina watoto 7 na sina chakula. Tunaathiriwa vibaya sana, amesema Furaha Mawazo, ambaye familia yake ni miongoni mwa nyingine 4,000 zilizopewa makazi ya muda kwenye eneo la shule huko Kayembe, kaskazini mwa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, ambalo limekumbwa na ghasia.
Na kwa saa mimi napata wakazi, mimi naenda tafutia mtu mwenye atanisaidia, ananipatia hata 2000 francs, mimi namtumikia kisha njoo mimi nakula. Kwa kuwa mimi naomba maana yake wanipe chakula na wanitoshe maibu angashi yenye niko nayo.
Nyumba hizo ni pamoja na zile zilizoezekwa kwa maturubai na wakazi wamesongamana pamoja na familia ambazo bado zina kiwewe kutokana na matukio ya Mei 22 wakati volkano ilipolipuka na kuharibu nyumba zao. Makazi walionayo ni madogo.
Ce vent, écoutez, a pu écrouler beaucoup d'arbres.
Upepo mkali uliangusha miti mingi.
Vous voyez des arbres qui sont tombés, qui ont également
Unaiona miti ambayo imeanguka chini ambayo pia yameunganisha makazi haya.
Au total, nous avons 67 abris qui sont détruits, 67 abris qui sont détruits sur 1103 situations.
Kwa ujumla makazi 67 yameharibiwa kati ya 1103 katika eneo hilo.
Inakadiriwa kwamba takriban watu 400,000 kati ya 600 huko Goma waliondoka mjini humo siku moja baada ya kulipuka kwa volkano huko Nyiragongo, ambayo ilikuwa kutoka urefu wa karibu mita 3500. Zaidi ya robo ya volkano ilielekea upande wa Sake, kiasi cha kilomita 25 magharibi mwa Goma. Zaidi ya watu 30 walifariki kutokana na kuungua na majivu ya moto au kwa kukosa hewa, huku wengine wakipata ajali wakati wa taharuki kubwa kutokana na kulipuka kwake, ambapo mamia ya nyumba ziliungua. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.